Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza tumeweza kuzindulia sio mkoani, wilayani. Hii inaonyesha ile dhana nzima ya Simba nguvu moja. Kwa ujumla ni kwamba safari tumefurahi zaidi wana Simba. Simba tumeamua kufanya sisi hamasa wilaya yoyote, mkoa wowote. Kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya nje ya wilaya ya mkoa. Tumefanya wilayani. Hili ni jambo kubwa ambalo wana Simba tulikuwa tunalihitaji siku zote. Ile dhana nzima ya nguvu moja ndio hii tunaiona. Hii ndio Simba haina upendeleo. Hii sio timu ya Dar es Salaam tu. Hii timu ni ya watu wote. Watu wa Simba ni ya kwao kokote pale walipo. Kwa hiyo wana Simba tumefurahi sana tukio hilo. Hasa mimi kuja Mafinga, sija kufika Mafinga, lakini nimefika ni mara ya kwanza nimefika Mafinga na hali ya hewa kama Ulaya ni raha kweli kweli. Vibaya sana, ni mwendo wa makoti. Kwa hiyo tumefurahi, tumeenjoy, tumebadilisha vile vile hata mazingira vile vile kwa ujumla.
Mapokezi yamekuwaje kwa upande wako kwa wana Mafinga, umeyapokeaje na umeyaonaje mapokezi yao?
Mapokezi ya kuanzia hapa, kuanzia Ruambuyuni, kuanzia Morogoro, Ruambuyuni mapokezi ni makubwa sana. Nimekuja kugundua kwamba watu wanazipenda timu zao sana. Wanaipenda sana timu yao ya Simba Sports Club. Kwa hiyo haya, jana usiku tumeingia saa 8, lakini tumekuta watu bado weni wengi wamekuja kuja kufurahi pamoja na watu waliotoka Dar es Salaam. Wamefurahi kumuona Ahmed Ally, maana Ahmed Ally amekuja na jambo jipya, safari amekuja kidesign yake. Amekuja na watu kama 300 kutoka Dar es Salaam. Na kuunganisha nao leo hapa, mtiti ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla mapokezi ni makubwa sana na wametuheshimisha wana Simba, watu wa Mafinga. Wametuheshimisha tena, wametuheshimisha sio kidogo, wametuheshimisha sana watu wa Mafinga pamoja na wana Simba kwa ujumla.
Kwenye hili tukio rasmi ametambulisha msanii Mbosso kutumbuiza siku ya Simba Day. Hajawahi, ni shabiki wa Simba lakini hajawahi kutumbuiza. Hebu tuambie mapokezi yako kwa huyo msanii ambaye anafanya vizuri leo hii.
Ndio mambo yanayobadilika sasa. Tunakwambia safari hii tumekuja na mambo mapya. Simba hii imekuja kivingine, kuanzia kwenye kikosi mpaka nje ya kikosi. Tumekuja kivingine. Kwa hiyo kumleta mtu kama Mbosso kutumbuiza sio jambo baya, ni jambo zuri. Na ndio mtu ambaye ana perform sasa hivi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumpongeze Ahmed Ally, kazi aliyofanya ni kubwa sana ambayo inaonekana mbele ya jamii. Yeah.
Mchungaji, tena kwenye hili jambo moja, rasmi sasa ratiba ya ligi kuu imetangazwa, lakini uwanja ambao umeonekana Simba ameuchagua ni ule ule KMC. Upande wa pili wamechagua Mkapa na umewekwa pale. Minong'ono ya wana Simba imekuwa ni mingi, kwa nini wao Mkapa, nyie KMC? Umelipokeaje hilo kwanza?
Kwanza tumeshukuru kuondoka pale nani KMC.
Mpo KMC bado wao wenyewe?
Nasema hivi, Yanga Afrika kuondoka KMC kwenda Benjamin Mkapa, si tumefurahi.
Kwa nini?
Maana wao walikuwa wanatuwekea gundu kwenye ile uwanja. Unajua ile uwanja kabla hawajaja sisi tulikuwa tunashinda vizuri tu. Baada ya kuja wao ndio tumepata sare na Coast pale. Kwa hiyo kwa ujumla kitendo cha Yanga kuondoka kwenda Benjamin Mkapa si kumetupa nafasi kubwa sana kufanya vizuri ndani ya dimba la KMC. Ndio na ubingwa tutatangazia pale pale KMC. Yaani kwa mara ya kwanza tunatangazia ubingwa tukiwa KMC. Kitendo cha Yanga kuondoka, afu Yanga ana tabia kuondoka na kurudi. Kama anaondoka aondoke mazima. Sheria iwekwe. Ukishaondoka umeondoka mpaka ligi itakapoisha. So inafika katikati.
Wana Simba hawajafurahi kuona kwamba wenzenu wameenda Mkapa, nyie mmesalia KMC.
Sisi tumefurahi KMC. KMC tu, sisi tungehitaji kwamba kwenda Benjamin Mkapa tungeenda. Lakini sisi kama watu wa Simba tumefurahi zaidi kuchezea sehemu ambayo tumeshaizoea, ambayo inatupa matokeo kila siku. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi kitendo cha kuchezea KMC, na KMC ndio sehemu ambayo tunaenda kutangazia ubingwa.
KMC ndio sehemu
Tutaenda kutangazia ubingwa KMC kwa mara ya kwanza.
nadhani inaenda kuwa rahisi kiasi gani kwenu kutangaza ubingwa msimu huu kwa kikosi mlicho nacho, ama nini hasa kinaenda kushawishi?
Sasa wewe mtu unasoa. Wewe mtu unasoa, una captain wa Bafana Bafana, wewe ubingwa kwa nini usichukue? Bado hujanielewa. Unasoa, una captain wa Bafana Bafana, una beki kutoka Mamelodi. Wewe kwa nini usichukue ubingwa, unasubiri nini? Sisi sasa hivi tuna Fadu tunamdai ubingwa. Tunamdai ubingwa kama kujenga timu tushajenga, sasa hivi tunasubiri wapangaji.
Kuna kodi ameitoa Ahmed Ally kuhusiana na golikipa ambaye amekuja kuchukua nafasi ama kuongeza nguvu kwa Musa Kamara. Huko JKT tayari ameagwa Yakubu Suleiman. Tumzungumzie huyu tumemshuhudia
Tanzania wani, Tanzania wani. Kwa mara zote
kwenye chani anachafua.
kuanzia kipindi cha kina Kaseja. Kuanzia kipindi cha kina Kaseja, kuanzia kipindi cha kina Mwameja, kuanzia kipindi cha kina Kaseja, kina Mwameja, makipa wazuri na Tanzania wani mpaka kina Manula wametokea Simba Sports Club.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kumpata Yakubu kuja Simba Sports Club tunaenda kuongeza Tanzania 1 kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye chani umeona alivyotuonyesha. Kwenye chani katuonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa ujumla lazima mcheze kipa mzuri lazima awe Simba. Kipa mzuri awe kuwa tofauti na Simba. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi Yakubu kumpata, and then atakuwa Tanzania 1 kama alivyokuwa Manula, alivyokuwa Kaseja, alivyokuwa na Idipazi, kama wengine waliopita. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi kumpata mtu kama Yakubu.
Neno la mwisho kwa wanasimba wa Mafinga, lakini pia kuelekea siku yenyewe ya Simba Day.
Wameweka historia na historia itafutika kwamba kwa mara ya kwanza Simba wamewahi kuja kuzindua Simba Day Mafinga. Kwa hiyo ni historia ishajiandika na
Ubaya, ubaya. Sijaisikia ile yenyewe yenyewe kabisa, naitaka ile ya nguvu kabisa. Si mmesha kunywa supu ya mbwa? Kwa hiyo mna nguvu za kutosha. Mie tangu nimefika hapa jana nikasema acha tu nile kuku. Pesa mkanichanganyia. Kwa hiyo ni mwendo wa kuku tu hapa mpaka naondoka, sababu kuku hawezi kufanana na kitoweo chenu. Ubaya, hiyo ndo wenyewe sasa. Twende ya mwisho. Ubaya, Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana, asanteni sana Iringa, asanteni sana Mafinga, asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya ujio wako. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote ambao wamefika hapa, wanayo furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru wanasimba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka nao Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam na kuamua kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, hasa idara ya habari ya Simba Sports Club. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia, wamekuwa wakija bila kuchoka, na wao ndio sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya mambo makubwa. Kwa wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, nasema asanteni sana, mmetuheshimisha.
Wana Simba tunaishi kwa upendo, wana Simba tunaishi. Aya, wana Simba tunaishi. Aya, wana Simba tunaishi kwa upendo. Aya, wana Simba tunaishi. Aya, wana Simba tunaishi. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini hapa wako viongozi na yako matawi mbalimbali ambayo wamekuja. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambue uwepo wa matawi yote ambayo yamefika katika shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba.